Wakulima wa muguka kutoka kaunti ya Embu wamefanya maandamano kulalamikia marufuku ya biashara ya muguka katika kaunti za Mombasa na Kilifi. Wakulima hao wamewashutumu magavana kutoka kaunti hizo mbili wakisema kaunti ya Embu imeshirikiana nao na kukabiliana kuhusu udhibiti wa bidhaa hiyo.
Hawa ni wakulima wa muguka kutoka kaunti ya Embu wakiandamana pamoja na baadhi ya viongozi wao kulalamikia marufuku ya muguka katika kaunti za Mombasa na Kilifi. Kulingana nao, muguka ni zao ambalo wengi wanategemea kukidhi mahitaji yao ya kila siku.
It was gazetted by and passed in parliament as a cash crop. We've been farming miraa for the last 2 decades. Muguka has passed all the tests, all the laboratory tests, and classified as not a drug.
Wiki iliyopita tumepeana 126 million ile ambayo itagharimia muguka na miraa wakulima wa Embu na wakulima wa kule Meru. Kwa hivyo kama hiyo pesa ni si halali, basi serikali haingepeana.
Viongozi kutoka kaunti hiyo wanasema walifanya mazungumzo na viongozi wa kaunti ya Mombasa wiki 2 zilizopita kuhusiana na uuzaji wa zao la muguka.
Ama shida tu ambao walikuwa nayo ni kitu ya regulation ama control. Tuhakikishe hata kama miraa na muguka inafika Mombasa isije ikafikia watoto ambao wako underage, na pia tuangalie isikafika pia katika misikiti na pia katika makanisa. So hiyo ndio regulation ambayo tulizungumzia, tukaweka committee ambayo ilikuwa na watu wa Mombasa government watu wawili na sisi watu wawili.
Wakulima hao wametishia kuelekea mahakamani kupinga uamuzi huo, huku wakiwashutumu magavana wa Mombasa na Kilifi kwa kuhujumu biashara yao.
Tuko na shida juu sasa kama sisi tuko na watu tumeajiri kama watu 50 kwa shamba. Kila mtu anatutegemea sisi. Saa hii wataenda wapi?
Ile shida iko Mombasa, wasikaseme ni sababu ya miraa muguka. Vijana wa Mombasa wamekuwa katika mihadarati, hiyo inajulikana.
Hata hivyo, gavana wa Mombasa amedumisha msimamo wake wa kuondoa muguka katika masoko ya Mombasa.
Why can't the same soil be able to grow something that we can be able to eat? Why does it have to be something that is going to continuously cause problems for us? Something had to be done. Something had to be done.
Emily Chebet, Runinga ya Citizen.